Hizo ni kauli za wakazi wa kaunti ya Kisii. Mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi katika jengo la Anniversary hapa jijini Nairobi, ambako mwenzangu Duncan Khaemba yuko kule kufuatia taarifa ambayo kuwa inaarifiwa kwamba viongozi wa NASA wamesusia ule mkutano ambao uliitiwa na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC hii leo. Duncan Khaemba, iwapo unanipata, je, ni yapi yanajiri kutoka maeneo hayo ya Anniversary Towers?
Asante sana mwenzangu Nick Wambua. Ambazo zinajiri hapa katika majengo ya Anniversary ni kwamba kwa mara nyingine tena viongozi wa NASA wamesusia kikao au mkutano na tume ya IEBC. Kumbuka kwamba Ijumaa iliyopita mkutano ambao walikuwa wameahidiwa waje saa 2 asubuhi walisusia. Mapema wiki hii siku ya Jumanne vile vile walipofika hapa na kusubiri baada ya muda wa lisali moja wakaondoka. Na baada ya kutumiwa tena ujumbe waje, wamesema kwamba kamwe hawatahudhuria mkutano huo. Haya nimeweza kuthibitisha na mmoja wa vigogo ama vinara wa muungano huo ambaye amethibitisha kwamba kweli hawataweza kufika na badala yake watakuwa wanatuma waraka ama ujumbe kwa vyombo vya habari pamoja na tume hii ya IEBC kuelezea sababu zao ni kwa nini pengine hawangeweza kuja kwa mkutano huo, na pengine tu ni hali ya vuta ni kuvute inayozidi kutokea kati ya NASA pamoja na IEBC, na vile vile Jumanne ambapo Jubilee walichelewa kuja katika mkutano ambao wangeweza kukaa pamoja NASA, Jubilee pamoja na IEBC. Kwa hivyo hayo ndio ambayo tunaweza thibitisha kwa sasa, lakini hata hivyo tunaarifiwa kwamba majira ya saa 6 mchana wachunguzi ama wale observers wa AU watakuwa vile vile wanafika hapa kwa mkutano na tume hiyo. Kwa hivyo hatujajua ni kina nane haswa ambao watakuwa katika ujumbe huo wa wale observers wa AU, yani wale wachunguzi wa zoezi la kupiga kura wa tume ama Umoja wa Jumuiya ya Afrika AU ambao watakuwa wanafika hapa. Lakini kwa sasa tunaweza thibitisha kwamba kwa mara nyingine tena NASA wamedinda kufika katika meza ya mazungumzo na IEBC. Na pengine Wambua utakumbuka kwamba siku ya Jumanne hiyo alasiri wakiwa katika mkutano wa hadhara eneo bunge la Kibra, walisema kwamba hawana lingine la ziada kuzungumza na IEBC hadi IEBC itekeleze yale ambao matakwa ambayo wameweza yawasilisha, na mojawapo wanazidi wakisema kwamba lazima afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba ang'atuke. Wanasema kwamba lazima mabadiliko thabiti yatekelezwe katika tume hii ya IEBC. Kwa hivyo hatujui vuta ni kuvute hii itafikia wapi haswa, Wambua.
Ni vyema kwamba unatangaza kwamba NASA wamesema kuwa hawatahudhuria ule mkutano, lakini kutufahamisha tu ni mkutano ambao ulikuwa wa NASA peke yao ama walikuwa wameitwa NASA pamoja pia na Jubilee, na iwapo walikuwa wameitwa wote, Jubilee wameweza kufika?
Kinara ambaye nimezungumza naye anasema barua ilitumwa kwao jana majira ya saa 8 kuwaalika waje kwa mkutano, lakini iwapo nilimuelewa vyema anasema kwamba waliipokea majira ya saa 2 usiku, na kwa hivyo pengine wameweza kuelezea kwamba muda ambao walipewa wa kikao hicho pengine hautoshi. Kwa hivyo hatujajua kama ulikuwa ni mkutano wa pamoja, lakini kulingana na taarifa ambazo tulikuwa tumezungumza na afisa wa mawasiliano hapa Bwana Andrew Limo, ni kana kwamba ulikuwa ni mkutano wa IEBC na NASA pekee, japo Jubilee walikuwa wamesema kwamba hawataki kufanya mkutano wa kando kivyao, NASA kivyao, tena waje kwa mkutano mwingine na IEBC. Jubilee walikuwa wamependekeza kwamba pengine mkutano wa pamoja ungefaa sana, lakini sawia na sababu ambayo NASA inatoa kwamba walipokea mwaliko wa mkutano huu kama muda umekwenda sana, ni sababu hiyo hiyo ambayo Jubilee kupitia naibu kinara wa chama hicho, naibu wa rais William Ruto, siku ya Jumanne walisema pia walikuwa wamepokea mwaliko kama muda umekwenda sana, na walikuwa na mipangilio ambao walikuwa tayari wameratibisha shughuli ambazo walikuwa waamkie siku ya Jumanne, na ndio maana ilikuwa vigumu kwa wao kufika kwa mkutano ambao NASA tayari walikuwa wameshafika. Kwa hivyo kwa hivi sasa pengine mawasiliano ambayo tulikuwa tumepata ni kana kwamba ulikuwa tu ni mkutano baina ya NASA na IEBC pekee.